Kwa hiyo wewe mzazi umebeba leo ujauzito, anza kumwongelea maneno mazuri. Fikiria, mtengeneze mtoto wako akae apate kusikia maneno mazuri tangu akiwa tumboni, kwamba nakupenda sana, tunakusubiri utakapotoka duniani kuko hivi na hivi. Akifika basi mama, ongea na mtoto wako maneno mazuri mazuri, lakini sio kwamba wewe anasikia kila siku ni ugomvi na matusi, ndio inaweza ikampelekea akaja kawa anaishi hivyo huko baadaye. Au mtoto mwingine tu katika yale mazingira ya baba na mama kugombana, anawaona alafu hajawahi kupata mtu akamuelewesha kuhusiana na stadi za maisha kwamba bwana, watu hawatakiwi kuishi hivi.
Mm.
Umeona wale wamepigana, umeona wale wanapita hapa wanatukanana, watu hawatakiwi kuishi hivi. Kwa hiyo kama unahisi mtoto wako aliweza kusikia hivi akiwa kwenye maisha, baba au mama, una nafasi kubwa sana ya kumrekebisha mtoto wako ili asije akawa na tabia hizo ambazo amezisikia akiwa katika ule umri mdogo.
Mm.
Kisaikolojia tunaona baba ni rafiki sana wa mtoto wa kike, na ndivyo ilivyo, wamama wataniambia. Na mimi tayari nimewahi kuwa binti na nina watoto ambao ni mabinti.
Mm.
Wale watoto ni marafiki wa babao kuliko unavyofikiri. Na mimi hapa leo hii baba yangu, yani nikisikia na shida yoyote au nikiwa hata mimi nina shida, naona nikimweleza yeye, hata kama sitamweleza direct, nikajaribu tu kuongea naye huwa napata relief. Kwa hiyo mimi mzazi nikisimama nafasi yangu nikamjengea mtoto kujiamini na kujithamini na kujienzi, itamsaidia mimi mwenyewe nikawa nafanya shughuli zangu vizuri kabisa. Kwa hiyo wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tusione aibu. Tunapoona aibu inakwenda kutupelekea kwenye matatizo makubwa zaidi. Mimba zisizotarajiwa za utotoni ni kesi ambazo tunazipata kubwa mno. Na niwaambie tu vijana au hao watu wazima wanaowafuata watoto kwamba mtoto chini ya miaka 18 endapo unafanya naye vitendo vya ngono, wewe aidha amekubali au hajakubali, yule mtoto umebaka, na ukikamatwa ni kosa la kubakwa, utapelekwa nalo mahakamani.